Moja kati ya story ambazo zimekuwa zikitrend sasa mitandaoni ni pamoja na issue ya Diamond Platnumz na ofisi yake ambayo kama unavyojua ameweza kuboresha studio yake na kuweza kuifanya iwe poa kabisa na iweze kung'ara na kuweza kupendeza kinoma noma. Sasa taarifa ambazo zimekuwa zikizuka na kuweza kusambaa sana ni issue nzima ya kwamba je, Diamond Platnumz kapata pesa wapi? Sasa taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba japokuwa taarifa hizi sio rasmi, na kama unavyojua basi lisemwalo lipo, basi kama halipo linakuja. Inamaanisha kwamba pindi litakapokuja litakuja kuthibitishwa aidha na wahusika wenyewe kwamba je, kuna ukweli wowote kuhusiana na kile kinachojiri. Lakini pia natumai kwamba interview nyingi sana zitaendelea baada ya hapa kutokana na hizi taarifa zinazosambaa kwamba Diamond Platnumz ile ofisi yake au ile katika upande wa kama unavyojua pale katika ile studio yake ambayo amefanya maboresho. Kiufupi ni kwamba ametumia pesa nyingi sana, na sasa taarifa zinadai kwamba Baba Levo ndio amehusika pale, kwamba yeye ndiye ambaye amewekeza pesa nyingi sana, na hizi ni taarifa kwa mujibu wa mitandaoni zinazozidi kusambaa. Kwa hivyo nikaona ni vyema niweze kukusogezea hapa kuweza kufahamisha juu ya kile kinachoendelea huko mitandaoni. Sasa je, taarifa hizi zina ukweli wowote? Ndio hapa tunajaribu kuzichakata. Kumbuka ni kwamba katika kile kipindi ambacho alipokuwepo Baba Levo, kwa sasa ameweza kuchukua nafasi Haji Manara ndiye ambaye amekuwa amefika pale, na kama unavyojua kwa sasa kuna maboresho makubwa sana. Lakini pia hii haimaanishi kwamba aidha kuna ugomvi na uhasama wowote. Kumbuka ni kwamba kwa asilimia kubwa sana mtu wa karibu sana ambaye amekuwa akiwa karibu na Diamond Platnumz ni pamoja na Baba Levo. Na katika upande wa kampeni tunafahamu kabisa Diamond Platnumz alikuwa naye karibu sana na aliweza kufanya vitu vingi sana, na hata siku yake ya kwanza kabisa kwenda bungeni na nini aliweza kumpongeza Diamond Platnumz, alifika kuweza kumpongeza. Sasa hii imeweza kuibua hisia nzito sana na mseto kwamba kwa upande mzima wa Baba Levo ndiye kwa sasa ambaye mwekezaji mkubwa pale kwenye ofisi ile, yani ndio kamwaga mipesa. Hizo taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni. Sasa nimeona ni vyema niweze kufahamisha hewe mpenzi na mfuatiliaji hapa wa Bongo Focus, lakini cha msingi kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi usisite kudondosha neno subscribe, kwa sababu punde si punde nitakuwa nikikusogezea ma-updates mengi na nikufahamisha juu ya kile kinachojiri, hasa kuweza kujuza uweze kufahamu na kupata uhalisia wa yale ambayo yanayojiri, hasa kwa sasa ambapo katika hii tasnia basi mambo yanazidi kung'ara na kuwa moto kweli kweli. Basi kwa muda huu mchache niseme sina ziada, lakini punde si punde tutazidi kufuatilia ukweli wote wa hizi taarifa na tutazidi kukufahamisha kama unavyojua. Lakini kama ikitokea mapema kabisa mhusika akathibitisha taarifa hizi, basi tutaweza kukuletea pia updates ya kile kinachojiri. Lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha hizi ndizo updates kamili ambazo zinazoendelea huko mitandaoni.